Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana wa amirana Muhammadur Rasulullah. Nashhadu bi annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu Allahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika channel ya An-Nisaa TV hapa hapa Bamburi, ikiwa leo ni siku ya Jumatano na ni siku ambayo nimetakiwa kufika ili kuja kuzungumza mawili matatu ambayo yanafungamana na dini yetu hii ya Kiislamu. Alhamdulillah, kwanza ni kuombea channel hii ya An-Nisaa Channel TV. Mwenyezi Mungu aibariki, Mwenyezi Mungu aifanye kubwa, na vile vile kuwaombea wasimamizi wote wa channel kama hii, vile vile Mwenyezi Mungu awabariki na awatilie taufiki katika kazi yao hii. Nakumbuka bila kusahau moja kwa moja, wiki iliyopita nilikuja nikazungumza hapa kwamba tupatilize mambo matano kabla ya mambo matano kumfikia mtu, na walillahi alhamdu nikalizungumza jambo tu moja kwa mawili, nalo lilikuwa ni shababaka kabla haramik, ubarobaro wake mtu kabla ya mtu kufikiria katika umri wa uzee. Tukaelezea alhamdulillah na tukafikia pale tulipofikia. Kisha nikaahidi kwamba zile zingine nne Mwenyezi Mungu akipenda na nikipata nafasi kwamba nitakuja kuzizungumzia.
Lakini kwa sababu ya yale na haya sikuweza kufanikisha kufanya bahthi zaidi, lakini nimefanya bahthi ya mada nyingine. Kwa hilo nawaomba watizamaji wote wa An-Nisaa TV wanielee radhi na wanisamehe kwa hilo, nitatoa mada nyingine. Moja kwa moja tu nikiingia katika mada, nikikumbuka kiswa cha Al-Isra na Miraj, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda mpaka mbingu ama wingu wa tano, akiwa yuko pamoja na mwalimu wake Jibrili alayhi salatu wassalam. Katika wingu ule wa tano, Bwana Mtume akiwa pamoja na Jibril akaenda akawaona wanawake wakiadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Inshallah, kwa muda ambao niko nao nitakwenda kuwaelezea baadhi yao na nitakuwa sikuwamaliza, ila muda utakuwa umetupa kishogo. Mtume asema kwamba raaitu nisaa bakiyatin hazinatin yunadina fala yujabna wayatabarrana fala yuhramna fakultu man haulai ya akhi ya Jibril. Mtume akasema ndani ya huo wingu wa tano nikabakhtikiwa kuwaona wanawake. Wanawake kama wale walikuwa wana sifa hizi: bakiyati ni wenye kulia sana, hazinati ni wenye kuhuzunika sana. Lakini ikawa wanawake kama wale yunadina fala yujabna, wanaita lakini wakawa hawafanyiwi nini? Hawajibiwi na mtu yoyote. Wanawake kama wale wayatabarana, na wananyenyekea, wanalalamika, fala yuhramna, na wakawa hawasikitikiwi. Fakultum man haulai ya Jibril, Mtume Muhammadi akamuuliza mwalimu wake, ewe mwalimu wangu Jibril, hawa wanawake ambao wanalia na wanahuzunika na wanaitana na wala hawasikilizwi na wananyenyekea na wala hawahurumiwi, ni kina nani wanawake hawa? Kwa maana makosa yao walikuwa wakifanya nini? Qal, Jibrili akamjibu Bwana Mtume akasema, haulai lawati yatazayanna lighairi azwajihinna, hawa ni wanawake ambao walikuwa wao wanajipamba si kwa ajili ya waume zao, isipokuwa ilikuwa ni kwa ajili ya wanaume wengine. Yani hawa walikuwa wakijipamba, wakijirembesha, wakijitengeza, kisha wakitoka. Kwa lugha ya kufahamika, wale walikuwa ni wanawake ambao ni wa viwanja, wale wanawake ambao wana tabia za kuzunguka katika mabarabarani, katika masoko, katika majumba makubwa makubwa, wanajirembesha si kwa ajili ya waume zao. Kwa hivyo mwanamke yoyote ambaye atakuwa ana sifa kama hiyo ya kujirembesha, si kwa ajili ya sifa, si kwa ajili ya mume wake, basi adhabu yake ndiyo kama hiyo, ndugu zangu watukufu Waislamu.
Watakuwa wao wakipiga mikelele na wakihuzunika na wala hawana yoyote wa kuwahurumia. Kama leo namna tunavyowaona baadhi ya wanawake, mara zote wao wataka kuwa na sifa ile ya albaraka, mwanamke yule ambaye kila mara apenda kumemetuka, apenda kupaka malipstick yale, lakini si kwa ajili ya waume zao. Ndio maana Mtume amesema kwamba idha statarat almar'atu fakharajat min baiti zawjatiha, ay fakharajat min baiti zawjiha fakaannaha kad zanat. Mwanamke yoyote ambaye atakayejipamba si kwa ajili ya bwana yake, anajipamba kwa ajili apate kuzurura, anajipamba kwa ajili apate kuingia viwanjani, anajipamba kwa ajili apate kufanya masia, mwanamke huyo kwa Mwenyezi Mungu anachukuliwa au anahesabika kana kwamba amefanya kitendo kibaya cha zinaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huo huo wingu wa tano asema, waraaitu nisaa, na nikawaona tena wanawake, kadihturikat wujuhahunna, wamefanya nini? Wanachomwa nyuso zao, wa alsinatihinna, na ndimi zao, mundaliyati ala sudurihinna. Fakultu man haulai ya akhi ya Jibril, yani na ndimi zao zinakuwa ni zenye kurewarewa kwenye vifua vyao, yani wametundikwa design ya ile nyama kule buchari. Nyama ina sampuli gani? Sampuli ile ikiwekwa utaiona ina hang, inarewarewa. Ndio wale wanawake nao wametundikwa ndimi zao na wao wanakuwa ni wenye kurewarewa. Fakultu man haulai ya akhi ya Jibril, Mtume Muhammad akauliza Jibril, ewe Jibril, ni kina nani hawa? Qal, Jibril akasema, haulai lawati yaqulna liazwajihinna talikna min ghairi sababin, hawa ni wanawake ambao wanawaambia waume zao kwamba wawapatie talaka wakati hakuna sababu yoyote. Kwa hivyo basi, mwanamke yoyote ambaye kwamba atakuwa ana tabia kama hiyo, basi adhabu yake, mwanamke yoyote atakayeomba talaka kwa mume wake bila ya sababu yoyote, basi mwanamke kama huyo atakwenda kutundikwa kwa michuma ile au kwa nini zile, na huku akiwa ni mwenye kurewarewa. Leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, katika wanawake kama hawa walio na tabia za kuambia mabwana zao kwamba nipatie talaka, hii ni makosa kabisa. Namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyomuhimiza mwanamke kumtii bwanake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, lau kuntu amiran ala ahadin an yasjuda ala ahadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau kama mimi Mtume naweza kumwamrisha mtu yoyote kumsujudia mtu mwingine, basi ningelikuwa namwamrisha mwanamke amsujudilie mume wake, namna ambavyo mume anastahili kutuiwa. Mume sio aambiwe kwamba nipatie talaka yangu wakati hakuna sababu yoyote.
Maashira nisaa, enyi kongamano la kina dada, kina mama munaonisikiliza katika channel ya An-Nisaa TV, haya mambo yatakiwa tuyafatilizishe sana na tuwe ni wenye kuyashika pia vile vile, tusiwe ni wepesi wa kuambia mabwana zetu nipatie talaka yangu wakati hakuna sababu yoyote. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wingu huo huo wa tano akiwa pamoja na mwalimu wake Jibril, Mtume asema waraaitu nisaa mualliqati min shuurihinna wa yaghla dimaghuhunna kaghalyi lquduri fakultu man haulai ya akhi ya Jibril qal haulai nisai allati la yughtina shuurahunna min alajanibi. Mtume Muhammadi akawaona wanawake mualliqati min shuurihinna, wametundikwa kutumia zile nywele zao, wayaghla dimaghuhunna, na mabongo yao yanachemka, kaghalyi lquduri, kama vile chungu kinavyotokota, yani kama vile mtu kapika labda maharage au mahindi au kitu chengine chochote kile na kikawa kimefinikwa, kisha wewe au mimi ukaenda pahala kama pale ukawa unasikiliza ule mtokoto, ule mtokoto utakaousikia pale, basi ndiyo mfano wa wale wanawake ambao Bwana Mtume alipokwenda huko mbinguni wingu wa tano, akawa atawaona wanawake wametundikwa kwa nywele zao, lakini wanawake kama wale wanatokota kaghalyi lquduri, kama vile chungu kinavyotokota. Fakultu man haulai ya akhi ya Jibril, Mtume Muhammadi akamuuliza Jibril, ni kina nani hawa ewe mwalimu Jibril? Mwalimu Jibrili akamjibu Bwana Mtume akamwambia, haulai nisau allati la yughtina shuurahunna, hawa ni wanawake ambao hawana tabia ya kujifinika nywele zao. Hawa ni wanawake ambao tabia zao hawafiniki nywele zao. Manake kwa sasa hivi kuna baadhi ya wanawake, ndugu zangu watukufu mnaonisikiliza katika channel hii, wako na tabia ambayo si ya kufinika nywele zao, bali hata mili yao pia hawapendi kuihifadhi. Ndiyo na nukuu katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu amekwenda kuhimiza katika wanawake kufanya nini? Kuwa na stara ya mili yao na hata nywele zao. Mtume akasema katika Al-Qur'an Al-Karim, au Mwenyezi Mungu akasema katika Al-Qur'an Al-Karim, lakini mtume akiwa nani, Mwenyezi Mungu akiwa amwamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia nini? Ya ayuhan nabiyu, ewe mtume, qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna alla yurafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake kwamba ewe Muhammad bin Abdullah, waambie wake zako. Hii inajulikana kama ayatul hijab, maana aya ya kuhimiza wanawake kuwa na hijab, aya ya kuwahimiza wanawake kuwa na stara katika miili yao kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu akimwambia mtume kwamba awaambie wanawake ama mabibi zake, kulli azwajika, Muhammad waambie wake zako, wabanatika, na watoto wako wa kike, wanisail mu'minin, na wanawake wote waumini Waislamu ulimwengu mzima, wafanye nini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wapate stara ya kuvaa hijabu. Dhalika adna an la yurafna, hilo litapendeza kwa wao, itakuwa ni urahisi kwa wao, an yurafna, kujulikaniwa, fala yuudhaina, hawatoudhiwa. Kwa hivyo imani ni kwamba mwanamke yoyote atakayekuwa amevaa hijab, amepata stara, basi itakosekaniwa kule kuudhiwa na wanaume. Maanake kuna baadhi ya wanaume basi wao ni wakiwaona wanawake tu maumbile yao wao tayari huanza kubabaika. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, sasa watakapokuwa wamejifunika gubigubi, wamepata stara, itakuwa ni vigumu wale wanaume kuwaona sehemu zao za siri wale wanawake. Kwa hivyo wanawake kama wale ilikuwa kumbe makosa yao. Jibrili akamwambia mtume akamwambia wale wanawake wale, akamwambia haulai nisai, hawa ni wanawake ambao allati la yughtina shuurahunna min alajanibi, wale ni wanawake ama hawa ni wanawake ambao hawastiri nywele zao. Kwa hivyo wanawake wako nao ulazima wa kustiri nywele zao. Mwanamke ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemuhimiza kuwa na stara mahama kanat, pahali popote atakapokuwa. Akiwa garini mwanamke awe na stara, akiwa barabarani mwanamke awe na stara, akiwa nyumbani kwake, hata akisikia mtu amekuja na yeye yuko katika sitting room, saa ile ile atafute hijabu yake, atafute leso yake, ajifinike kichwa chake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, vile vile tuko nao mfano mkubwa, hata mwanamke katika stara yake, hata akifariki vile vile mwanamke ile namna anavyoandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa, ama hata ile namna anavyoandaliwa kwa ajili ya kuwekwa pale kitandani, vile vile huwa amepewa heshima kubwa na stara kubwa. Njoo mwangalie mwanamke Muislamu anapokuwa amefariki, ingia katika chumba chake umuone namna wanawake wenzake jamaa zake walivyompatia stara mwanamke kama yule. Njoo mwangalie mwanamke anapokuwa amefariki, sasa Anashonewa sanda ama anavishwa sanda, utaona kwamba hata sitara yake nani, hata sanda yake iko na stara kubwa sana, ndugu zangu watukufu Waislamu, tofauti na sanda ya mwanamume. Na hayo tutakuja kuielezea mara nyingine, zile tofauti zinazopatikaniwa kati ya sanda ya mwanamke na sanda ya mwanamume. Ilhasil ni ipatikaniwe stara kwa huyu mwanamke akiwa yuko nyumbani, akiwa yuko barabarani, akiwa yuko shuleni, akiwa yuko madrasa, akiwa yuko kwenye mkutano, na hata akiwa yuko barabarani ni dereva yuaendesha gari. Ni lazima mwanamke wa Kiislamu awe na stara. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wingu huo huo wa tano asema, waraaitu nisaa mualliqatin min arjulihinna fi tanur min nari fakultu man haulai ya akhi ya Jibril faqal haulai lati yashtumna azwajahunna. Bwana Mtume asema nikawaona wanawake wametundikwa kwa miguu yao katika tanur ambayo asili yake imetengenezwa kwa moto, kwa maana pale ndani ni moto mtupu. Wanawake kama wale wakawa wanaadhibiwa. Fakultu man haulai, Mtume Muhammad akamuuliza Jibrili, hawa wanawake ni wanawake sampuli gani? Hawa wanawake haswa makosa yao yalikuwa ni nini? Jibrili akamjibu Mtume akamwambia, haulai lati, hawa ni wanawake ambao kwamba walikuwa yashtumna azwajahunna, wanawatukana waume zao. Hawa ni wanawake ambao wanawatukana waume zao. Kwa hivyo kila mwanamke ambaye ana tabia kama hiyo, basi ajue adhabu yake ni hii ambayo tumekwenda kuielezea, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akasema, waraaitu nisaa sudul wujuhi yakulna amwaahunna fakultu man haulai ya akhi ya Jibril qal haulai alquyudat haulai qawadat allati yakhudhna almar'ata ila rajulin ghairi haqqiha watamuruha bizina. Mtume asema, na nikaona pia wanawake ambao walikuwa sifa yao ni kwamba nyuso zao zilikuwa ni nyeusi sana. Wanawake kama wale yakulna amwaahunna, wanakula matumbo yao. Leo utashangaa watu hula kitu kilicho na faida, kinachotia nguvu fulani. Watu hula kama pilau, watu hula kama nyama, watu hula kama chapati na maharage, kitu ambacho kinatia faida katika mwili. Lakini wanawake kama wale wakawa yakulna amwaahunna, wanakula matumbo yao. Mwenyewe anajitoa matumbo yake kutumia mikono yake, kisha matumbo kama yale akawa yuayala matumbo kama yale. Fakultu, Mtume Muhammad asema, nikasema, man haulai ya akhi ya Jibril, ewe mwalimu wangu Jibril, ni Kina nani hawa? Hawa wanawake wanaokula matumbo yao, makosa yao ni nini? Jibrili akamjibu Mtume akasema, hawa ni wanawake ambao makosa yao walikuwa wakiwachukua wanawake wakiwapelekea mabwana ambao sio wao. Yani kwa lugha ya kufahamika ya kileo ni wanawake wale magawadi. Mwanamke yule gawadi anawafata wale wasichana wadogo wadogo, akiwashawishi, akiwadanganya danganya, akiwapatia na pesa, akiwapelekea wanaume ili wapate kuwafanyia kitendo kibaya cha zinaa. Kwa maana wa magawadi kama wale wanakula, lakini kula kwao mpaka wachukue hawa waende wakaziniwe, ndio nao wale wenye kuziniwa apate kitu kidogo, na huyu gawadi naye vile vile apate kitu kidogo. Kwa maana hiyo, kila mwanamke gawadi mwenye kuwachukua wanawake, akiwa bibi ya mtu, akiwa msichana mdogo wa mtu, akampeleka kwa mtu kwa ajili aende akafanyiwe kitendo kibaya cha zinaa, kwa ajili apewe kitu na yeye apate kitu, gawadi naye vile vile apate kitu, adhabu yake ndiyo hii, atakwenda kula matumbo yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa adhabu kama hiyo, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda kumuona mwanamke kama yule kichwa chake karasi lkhinzir, kama kichwa cha nguruwe, wabadanuha, na mwili wake kabadani lhimar, kama mwili wa punda, wa alaiha alfu nauin min aladhabi, na yuko na adhabu 1000, kwa maana anaadhibiwa adhabu kali kali, lakini adhabu sampuli 1000. Akiadhibiwa na hii, mara anaadhibiwa na adhabu hii, mara anaadhibiwa na adhabu hii, mara anaadhibiwa na adhabu hii, mpaka kufikia zile adhabu 1000. Mtume akawa ayaona mambo kama hayo, ayaona mambo kama hayo tena kwa macho yake. Mtume asema, nikamuuliza mwalimu wangu Jibril, huyu mwanamke anayeadhibiwa kwa adhabu 1000 ni mwanamke ambaye haswa alikuwa akifanya makosa gani? Qal, Jibril akamwambia Mtume, hadhihi namama, huyu ni mwanamke ambaye ana tabia za kutongoleza, ni mwanamke ambaye ana tabia za kufitinisha, ni mwanamke ambaye ana tabia za kugonganisha. Yaani mwanamke kama yule anaenda kujenga, anasababisha uadui kwa kule kugonganisha kwake, kwa kule kutia fitina fitina kwake, kuna kwenda mpaka majawabu yanapatikaniwa ya kwamba kunaingia uadui kati ya mwanamke huyu na huyu ambao wenyewe walikuwa wakipendana, lakini mwanamke kama huyu amekwenda kutia maneno maneno mpaka ndani yake kumetokea kwamba kunapatikaniwa uadui. Kwa hivyo mwanamke yoyote aliye na tabia ya kufitinisha, ya kugonganisha, adhabu yake itakuwa ya kwanza, kichwa chake kitakuwa ni kama cha nguruwe.
Ya pili, mwili wake utakuwa kama mwili wa punda. Na jambo la tatu, atakuwa anaadhibiwa kwa adhabu 1000. Ikimalizika hii anaadhibiwa na hii, na ikimalizika hii anaadhibiwa na adhabu hii. Ndugu zangu Waislamu munao nisikiliza. Kisha Bwana Mtume asema, waraaitu nisaa ala surati lkalbi wannaru tadkhulu min fawqiha wa takhruju min tahtiha walmalaikatu yadribuna rasaha bimaqamia min hadid fakultu man haulai ya man haulai ya akhi ya Jibril. Asema kwamba kisha nikawaona wanawake ala surati lkalbi, sura zao ni kama majibwa. Sura yake mtu ni kama sura ya jibwa. Visitoshe, wanaru tadkhulu min fawqiha, moto waingia kutoka juu, yani moto waingia kutoka mdomo wao. Watakhruju min tahtiha, na watoka na sehemu yao ya siri. Walmalaikatu yadhribuna rasaha, na malaika wanawapiga kwenye vichwa vyao kwa makoleo yale yaliyotengenezwa kwa chuma. Wanapigwa katika vichwa vyao kwa chuma. Fakultu man haulai, Jibrili nani Muhammad akasema, ewe mwalimu wangu Jibrili, ni kina nani hawa? Ewe mwalimu wangu Jibrili, wanawake hawa haswa makosa yao yalikuwa ni makosa gani haswa? Jibrili akamjibu Mtume akasema kwamba hawa ni wanawake ambao wanaingiza chuki. Yaani mwanamke huyu ni kama yule mwanamke tuliye mtaja pale nyuma kwamba kichwa chake kilikuwa ni kama cha nguruwe na mwili wake ni kama mwili wa punda. Manake ni wanawake ambao wanasambaza bugdha, maneno machafu, maneno ya kugonganisha, maneno ya kufitinisha. Kwa hivyo kila mwanamke aliye na tabia za maneno machafu, maneno mabaya, maneno ya kugonganisha, maneno ya kufitinisha, basi atakuwa uso wake utafanywa kama uso wa jibwa, na moto utakuwa ukiingia kwa mdomo wao na ukitokezea kwenye sehemu zao za siri. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na vile vile pia malaika watakuwa wakiwagonga gonga wanawake walio na sifa hizo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, waraaitu rijalan munqalibina ala wujuhihim wa ala dhuhurihim sakhratun min narin walmalaikatu yadribunahum bimaqami'i min hadid. Fakultu man haulai ya akhi ya Jibril? Qal haulai lutiya alladhina yatuna dhukurana min alalamin. Wanaume nao pia kumbe hawakusazwa. Wanaume nao pia kumbe Bwana Mtume akawaona katika wingu huo huo wa tano. Mtume Asema nikawaona wanaume wakigaragara kwa kutumia nyuso zao, na kwenye migongo yao sakhratun min nar, kwenye migongo yao wamewekewa jiwe kubwa, lakini jiwe lenyewe la moto. Yani hawa wanaume wamelazwa chini kwa matumbo yao na kwa nyuso zao, wamelala kifudifudi kwa lugha ya kufahamika. Visitoshe wamewekewa mawe makubwa makubwa kwenye migongo yao. Walmalaikatu yadhribunahum, na malaika nao wamefika pale wanawapiga, wanawatandika vibaya sana. Fakultu man haulai ya akhi ya Jibril, Mtume Muhammad asema, nikamuuliza mwalimu wangu, kiongozi wangu, ewe mwalimu wangu, ewe kiongozi wangu, wanaume hawa haswa makosa yao yalikuwa ni gani haswa? Jibrili akamjibu Mtume akamwambia, haulai lutiya alladhina yatuna dhukurana min alalamin, hawa ni wanaume ambao wanaendeana wanaume kwa wanaume, maana wanafanya kitendo, kwa lugha ya Kikenya wanafanya ushoga, mume kwa mume, wakati Allah tabaraka wa taala ametuumbia wanawake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuumbia wanawake, halali yake mtu tu kama ashamuoa, lakini hawa wanaendeana wanaume kwa wanaume. Wakati Bwana Mtume amesema kwamba mkimpata mtu anamwendea mwanamume mwenzake, faktulul faila wal mafula bihi, muweni yule mwenye kufanyiziwa kitendo kama kile na yule mwenye kufanya kitendo kama kile. Faktulul faila, muweni yule mwenye kufanya kitendo kile, wal mafula bihi, na yule aliyekubali akawa anafanyiwa kitendo kama hicho. Wote wawili Mtume amesema kwamba tuwaue, manake wanafanya kitendo ambacho tatazu arshu rahman, hata arshi ya Mwenyezi Mungu yenyewe inatingishika. Kwa maana kila anayefanya kitendo cha kaumu Lut, mtu huyo anasababisha arshi ya Mwenyezi Mungu kutingishika kiasi, kushtuka kiasi, ikajisikia arshi ya Mwenyezi Mungu kwamba je, nianguke nini? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabakia tu vile vile ikiwa imestakiri, imetulia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, kila anayefanya kitendo hiki cha ukaumu Lut atakuwa anafanya kitendo kibaya sana, ndugu zangu watukufu wa Islam, na ndiyo maana hiyo ilikuwa ni adhabu yao aliyokwenda kuiona Bwana Mtume wakiadhibiwa wanaume kama wale ambao walikuwa wakifanya kitendo cha ukaumu Lut. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wingu huo huo wa tano, Mtume asema Waraaitu nisaa muqayyidati biquyudin min nar wakad futihat afwahahunna walahabu nari yakhruju min butunihinna fakultu man haulai ya akhi ya Jibril faqal haulai almughanniyat allati yamutna min ghairi tauba. Mtume asema nikawaona wanawake wamefungwa, Wanawake kama wale wako katika hali mbaya ya kufungwa katika vifungo ambavyo vina moto. Wakad futihat afwahahunna, na midomo yao imefunguliwa, ai kwa maana midomo yao iko wazi. Walabu naru yakhruju min butunihinna, na mroromo wa moto watoka kutoka kwenye matumbo yao, wanatoka moto. Mtume Muhammad akasema, man haulai, ewe ndugu yangu Jibrili, ni kina nani hawa? Jibrili akamjibu mtume wake akamwambia, haulai lmughanniyat, hawa ni wanawake wale ambao wana tabia za kuimba. Hawa ni wanawake ambao tabia yao ni za kuimba. Nafikiri nikisema kuimba kila mmoja atakuwa ameelewa kuimba. Leo kuna wanawake wangapi na wangapi, wangapi na wangapi? Wengi sana waimba nyimbo zile tuzijuazo, wakiimba manyimbo za kumtukana Mungu, wakiimba nyimbo za kutilia nguvu kitendo cha kaumu Lut, wakiimba nyimbo za kutilia nguvu watu kuvuta mabangi. Na ninaposema nyimbo sijasema zile kasaid, zile kasida, la la hasha wakala. Nikisema nyimbo nimemaanisha nyimbo. Leo kuna wanawake wangapi na wangapi, ukiingia kwenye mitandao utawaona wanaimba tena tupu tupu. Sitaki kutaja majina, sitaki kutoa mifano kama fulani na fulani na fulani, bali ukiingia katika mtandao utaona baadhi ya wanawake wamejitangaza parawanja, pahali peupe kabisa, kwa mambo kama haya yaliyoingia wakati huu wa mwisho mwisho wa ulimwengu, wanawake kujitangaza katika kuimba nyimbo zisizokuwa na maana. Hawa ni wanawake wenye kuimba. Tena wanawake kama hao wamekufa min ghairi tauba, bila ya kutaka tauba, bila ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wamekufa tu, wameondoka ulimwenguni, na nyimbo zao zaimbwa mpaka leo. Zingine ni za kumtukana Mungu kama nilivyosema, zingine ni za kumshirikisha Mungu kama nilivyosema, zingine ni za kuunga mambo ya ukaumu Lut kama nilivyosema, zingine ni za kuunga utumiaji ama uvutaji wa bangi kama nilivyosema. Na wamekwenda katika Darul Haki na hawakutubia, hawakumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kisha kwa kumalizia, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume asema Waraaitu rijalan wa nisaan fi sair wannaru laha dawiyun fi butunihim yadkhulu min adbarihim wa takhruju min afwahihim. Asema Mtume, na nikawaona wanaume pamoja na wanawake. Akawaona wapi? Fi sair, katika sampuli maalumu ya moto unaoitwa sair. Manake hii moto ama hizi adhabu za moto ziko takriban, moto ziko sampuli 7. Kuna moto mfano Jahannam, na huu ndugu zangu watukufu wa Islam ni moto mkubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu asema kwamba wa yauma naqulu li jahannam hal imtalaat wa taqul wa hal min mazid. Mwenyezi Mungu anakwenda kuiuliza Jahannam, ewe Jahannam, je, umejaa? Jahannam nao yasema, kwani wako waliozidi? Sasa kama nilivyosema, moto ziko sampuli 7, lakini pia vile vile kwa dhiki ya wakati, labda nimetaja hiyo Jahannam, na labda nitaje Jahim, na labda nitaje Hutama, na labda nitaje Saqar, wa ma adraka ma Saqar, Saqar. Kisha labda nitaje Sair ambao ndio sampuli hii moja katika wanawake na wanaume wameingizwa katika Saqar, katika Sair ambao Mtume akawa anawaona. Na moto kama huo wa Sair, laha dawiyun, uko na nini? Uko na mungurumo. Kadawiyin, kadawi, manake ule moto wa unguruma, ule moto wa unguruma, kama vile ukabahatikiwa ukapata kona kundi la nini la nyuki likapita karibu yako, kundi kama lile, kukawa ndani yake kuna maalfu na malaki ya wale nyuki wakakupitia karibu yako, wakawa wanaunguruma nyuki kama wale. Sasa wanaume kama wale na wanawake kama wale, Mtume aliowaona katika adhabu ya moto, moto wenyewe ndio huo unaitwa Sair, na moto kama ule uko na dawii, uko na mungurumo. Moto kama ule ukawa uko katika matumbo yao, tadkhulu min adbarihim, waingia kutoka sehemu zao za siri, sehemu ya nyuma, moto kama ule waingia. Watakhruju min afwahihim, na watoka kutoka kwenye midomo yao. Yani moto unaingia kwa sehemu zao za siri tena za nyuma, kisha moto unatoka kwenye midomo yao. Lakini moto kama ule uko na dawii, uko na muungurumo. Mtume Muhammadi akamuuliza mwalimu wake Jibril, akamuuliza ni kina nani hawa ambao moto umeingia kwa sehemu yao ya nyuma na watoka kwenye kwa midomo yao, makosa yao yalikuwa ni nini haswa? Jibril akamwambia Mtume, haulai alladhina yakuluna amwala liyatama dhulma, hawa ni watu ambao walikuwa tabia yao ni kula mali za mayatima kwa njia ya dhulma.
Kwa njia ya kuwadhulumu wale watoto. Mathalan, umewachiwa watoto na sistako, sistako yuafa kwambia, brother, mimi nafa, lakini watoto wangu hawa utawaangalia. Watoto kama wale ukawa wewe unawadhulumu katika haki zao, unawadhulumu nyumba yao, unawadhulumu pesa zao ambazo zimewekwa kule benki, ukawa unawadhulumu mashamba yao na maploti yao, ukawa wewe unawadhulumu. Ndio hata Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an amesema wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima, innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna saira, wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya kuwadhulumu, hakika si jenginelo, wanajaza katika matumbo yao moto na watakwenda kuingia moto unaoitwa Sair. Insha Allahu Taala, kwa haya yaliyokuwa machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Insha Allah. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wote waliosikiliza na pia watu wanaosimamia station hii ya An-Nisaa TV. Mwenyezi Mungu awape kila kheri, na station hii Mwenyezi Mungu aijalie itangae kila pahali na iwe ni thawabu juu ya thawabu. Ahsantum.
Hii ni An-Nisaa TV.